Jamani, oh my goodness guys, that is Naivasha General Hospital. Guys, this video are trending all over. Parent in agony, in pain, a lot of pain. Uchungu yani ya ile ya mzazi sasa ya kuzaa na ya kuona mtoto wake akikufa tu hivyo hivyo tu juu ya mtu. Guys, this video is trending. Na nakwambia ni uchungu kusikia vyenye huo mzazi analia akisema tu mtoto wangu ameenda hivyo, amekuja tu akamtoa kwa oxygen. Kama huo mama amemwangalia hivi na macho at cause. Yani guys, kuna mambo yenye inakuanga very very painful. Imagine at cause shift yake imeisha, akaona vizuri a disconnect mtoto ndio aende nyumbani. Nurse, mtu mwenye watu wana, nasemanga, unaona daktari ni watu wana believe in yani life yao, yani mtu mwenye ana huruma, that nurse ni mtu mwenye ana huruma. How can she do that for sure? Disconnect, imagine ana disconnect kabisa. Imagine mzazi amekaa hapo anaona tu akidisconnect, amekaa tu hapo anaona mtoto wake akikufa, ati cause time yake imefika ya kwenda home. Si hata ili angeacha huo mtoto amwache tu hapo kwa oxygen. Hey, watu wangu, let me tell you, mi au watu wamelia, au watu wamelia mpaka mimi nikasema Mungu wangu tu, wewe ndio utasaidia hao watu, wewe ndio utawapatia nguvu. Imagine hakuna pain like ya kubeba mtoto from day one up to 8 months. Sasa ndio huu mtoto tena ashakuja hajafika. Ujue yani hiyo ni inakuanga pain kwa mzazi. Cause huu mtoto sasa the moment umemzaa hivyo, you never know vyenye itaenda. So huyu mzazi tena alikuwa na uchungu. Alafu sasa uchungu ingine anaongezewa, anaona ule nurse anakuja kutoanisha hiyo pipe ya oxygen. Anakuja kutoanisha ati cause time yake imeisha, anataka kwenda. Guys, it's very very sad. Aki siku hizi watu wanyama yani wamekuwa wengi. Na let me tell you guys, mimi kama kuna watu wengi naogopa, let me tell you, mi huwa naogopa sana hawa manasi, huwa nawaogopa zaidi. Guys, let me tell you of my own story. My own story guys. Mimi nilienda kupata mtoto wangu hospitali Mama Lucy. Yani mimi sitakosa kuisema cause that it's a true true story. Mama Lucy. Nilienda kupata mtoto pale. Guys, venye nilienda kupata mtoto pale, imagine, yani nikiwa na uchungu kabisa, nalala chini hapo kwa floor, wakiwa hapo, nawaambia nasikia mimi nitakufa, na wako tu hapo wana browse tu, wako kwa simu. Wangapi? Wanne wamekaa tu hapo ni kubrowse, kubrowse, kubrowse. Mimi sasa hata naita wamama wengine huko wagonjwa, nawaambia tafadhalini nisaidieni. Mimi nasikia yani, nawaambia wamama sasa nyinyi nisaidieni. Hawa manasi wako tu kwa simu wana browse, hata hawana haraka. We kufa, hata ukitaka kukufa kufa, ina shida. Huh? Mimi nimekaa chini hapo kwa floor nang'ang'ana, na wao tu wako pale kwa simu. Saizi mimi nawasihi, nawaambia tafadhalini nisaidieni, mimi nitakufa. Hmm? Hata hawana nini. Mimi hata ilibidi sasa nitoke nje na uchungu yangu nikipiga nduru, niende nikatafute msaada na huko. Nikaenda nikakaa mahali sasa nje kwa kiti. Ati ndio sasa nasi anaitwa. Mtoto wa huyu kichwa inatoka. Imagine saa hizo unajaribu kuambia nurse tafadhali na ako kwa simu. For sure huyu ni mtu mwenye hana huruma, mtu mwenye hana utu. I know kuna madaktari wengi sana by the way wazuri, wamefanya kazi nzuri sana. Manasi wengi wanasaidia watu vizuri kabisa, yani wanajitolea juu chini to make sure ati wanaona wamama wenye wanaenda pale kudeliver, yani wametoka vizuri, wamezaa vizuri, wametoka safe. Na watoto wao wako poa. I know there is very very many, but guys, acheni sasa tukemee hawa wadogo, cause hawa wadogo na waambieni au yani they are causing a lot of pain to people. Hiyo time unapatanga hata we mwenyewe unajichukia. Cause yani imagine you are in pain, unajaribu kuomba mtu msaada na ako kwa simu tu.
Yani yeye aliona hiyo mambo akachoka. Yani hata haoni hata kama ukikufa ni shida. Hakuna shida, we hata ukikufa kufa. Hakuna shida. Sasa imagine huyu nurse kitu tu kidogo. Hmm? Yani hata haezi jitolea time yake kama yani mtu tu mzuri wa Mungu ajitolee that her or his time. Sasa hata sijui alikuwa anakimbia kwenda wapi. Sa hii video for me naomba hii familia kwanza ipate justice. Cause yani mtoto wao tu haezi enda tu hivyo. Kama wamejua ni nani amefanya hivyo, wakimwangalia tu hivi na macho. Mnasikia inasemekana kuwa huyo nurse alitoa na within like kutoa hiyo oxygen within like 10 minutes mtoto alikuwa amekufa. 10 minutes mtoto akaenda hivyo. Hmm? Kitu tu kidogo ingezuiliwa. Now this nurse yani amecause hii familia pain ya forever. Hmm? Na pia hata wameharibu hiyo hospitali yao jina. Cause sasa watu wengi, hata mimi sasa siwezi enda huko. Cause yani unaona wale ni watu wenye hawana huruma, hawana utu. So it's very very sad. Yani mi hiyo kitu nimeiona tu but nimefeel yani inauma, inauma sana. Especially kwa hao wazazi yake. Imagine ushaona mtoto wako na macho, amefika, umemuona duniani, lakini tu unamuona tu hivi akienda. Hmm? Huna kwa kwenda, huna kwa kulilia. Hmm? Hii nayo ni serikali yetu. Hata wao watakaa tu hapo na waombe justice na maybe hakuna kitu itafanyika. That is the truth. The naked truth. Watakaa hapo, wa trade, wa trade, but hakuna justice itakuwa served hii Kenya yetu. So guys, it's very sad. Yani hiyo ni kitu yenye mi mwenyewe nimeiona and I have felt a lot of mercy for this family. Mungu tu akuwe pamoja na wao and I hope Mungu tu atawabariki na watoto wengine wengi. So guys, acheni niwaachie hapo. It's sad, it's painful. Let's pray for this family. Nawapenda sana, kuwe na wakati mwema and see you in the next video. Bye bye.